Kwanza labda tu ni waambie Watanzania ni kwamba bajeti hii kwa Mheshimiwa Rais mama yetu Dr. Samia, hii ni bajeti ya tatu kwake. Ni rais ambaye ameingia katika kipindi kigumu, kipindi ambacho kakuta mipango mikubwa imeandaliwa na mwandalizi wake, lakini na yeye lazima aweke mipango ya kwake kama rais. Huwezi kuwa rais ukawa wewe huna mipango yako. Kwa yako iko mipango ambayo Mheshimiwa Rais naye lazima anakuja nayo. Kwa inahitaji fedha, kwa lazima akope. Hilo lazima tukubaliane. Lakini jingine labda nikueleze, katika deni hili la trilioni 91, deni la ndani umesikia ni trilioni 30. Trilioni 61 ni deni la nje. Lakini katika madeni haya kwenye hii trilioni 61 kuna madeni ya marais watano waliomtangulia. Kuna madeni ya Mheshimiwa hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Madeni haya yalikopa mwaka 84. Leo ni mwaka 2020, miaka 40 before. Sijui umenielewa vizuri. Sasa miaka 40 yale madeni ndio yameiva. Madeni yaliyokopwa na Nyerere mwaka 84, leo mama anakuja kuyalipa. Kuna madeni yaliyokopwa na marehemu Mwinyi, mama anakuja kulipa. Kuna deni lililokopwa na marehemu Mkapa, mama anakuja kulipa, limo kwenye trilioni 60. Kuna deni ambalo tena jingine ambalo Watanzania wanatakiwa kujua limekopwa na Mheshimiwa Kikwete, mama anakuja kulipa. Na kuna deni la hayati Magufuli. Yako madeni ya hayati Magufuli ambayo yameiva, yalikuwa ni madeni ya masharti, lakini muda wake yalikuwa na madeni ya masharti nafuu, lakini yalikuwa na muda mfupi, yameiva. Haya madeni yanatakiwa kulipwa. Lakini sasa mama afanyeje? Ni kwamba lazima aingie katika miradi yake. Huwezi kuwa rais wewe huna cha kwako ulichokifanya. Kwa Mheshimiwa Rais sasa hivi anachokifanya, anatengeneza naye miradi yake. Atakuja kukumbukwa kwa lipi? Hawezi kuja kukumbukwa kwa kumaliza miradi ya watangulizi wake. Hii ni siasa. Wanasiasa ni wabaya, wanatafuta maneno mabaya kusema. Watatafuta maneno mabaya kwamba Mama Samia hajafanya chochote. Kafanya, mama yetu kafanya mambo makubwa sana. Yaani kaja kumalizia miradi ya watangulizi wake. Kuna miradi hivi ninavyozungumza, miradi ya Kikwete mama amekuja kuimalizia. Kuna miradi ya Magufuli kaja kumalizia. Ndio maana ya maneno kazi iendelee. Kwa mama kaja kufanya haya mambo. Na yeye ana miradi yake sasa kama rais. Kwa sababu naye ana maono yake. Na ninachotaka kukuambia, rais yoyote duniani ambaye anataka kuperform huwa anafanyia kazi makosa yaliyomtangulia. Hafanyii kazi mazuri yaliyomtangulia, makosa yao. Anaangalia wapi walikosea wenzangu, alafu anafanya. Ndio anachokifanya sasa hivi Mama Samia. Kwa hiyo anaona katika yale makosa kuna miradi ya huduma za kijamii ilikuwa haikufanyika kwa ukubwa wake. Kwa sasa hivi mama kajenga zahanati, kajenga vituo vya afya, kajenga hospitali, na mama kaja kajenga sasa hivi hospitali za rufaa, na bado hivi tunavyozungumza anaandaa miundombinu.
Kwa msingi, Mheshimiwa Mbunge, ni kwamba hatuna haja ya kuogopa ili deni kuendelea kuongezeka.
Ndio. Mimi kwanza mfanyabiashara, kwa mfanyabiashara kama mimi Tabasamu, mimi kwanza nadaiwa. Kwanza hii ni swala la deni. Mfanyabiashara ukiogopa deni, wewe umeshafilisika. Ili deni linalipika, tunakuja kuchapa kazi. Mama kama alivyosema Watanzania wachape kazi. Tunakuja kuchapa kazi, na hii miundombinu yote mnayoiona inayotengenezwa kwa madeni makubwa haya mnayoyaona, ikifunguka hii miundombinu hii ikaanza kufanya kazi, tunalipa hili deni kwa muda mfupi sana. Asanteni sana.
Sasa kwa kumalizia, tukiwa tunaelekea kusubiri bajeti kuu ambayo itasomwa hapo baadaye, pengine maeneo gani hasa unatamani yatiliwe mkazo?
Kwanza ndio maana mpaka sasa hivi saa 7 hii mimi sijatoka hapa bungeni, siendi hata kula, niko hapa hapa bungeni. Hii bajeti naisubiri kwa hamu sana. Nasubiri bajeti hii kwa hamu sana, ndio maana niko hapa. Kwa hiyo haya wategemea wa Tanzania ni kwamba bajeti ya kuja kufunga mkanda, kwa sababu tuna miundombinu imekwenda na maji. Hatuna mjomba kututengenezea isipokuwa sisi wenyewe. Kwa hiyo wategemee kwa kwamba katika swala la kurekebisha miundombinu iliyokwenda na maji, mpaka viwanja vya ndege vilijaa maji, kila kona, vivuko, yani kila aina, kila jambo linakuja kutengenezwa. Madaraja yamekwenda na maji. Nyinyi mmeona mpaka barabara zimetengenezwa kwa gharama kubwa, barabara ya Lindi kule, barabara imekwenda na maji. Hizi barabara zinahitaji mamilioni ya shilingi. Trilioni 7 peke yake inahitajika kukarabati miundombinu. Itatoka wapi? Lazima tufanye kazi na tulipe kodi, na tunafikiria, tunaingia humu ndani kwenda kufikiri, na tukiona hakuja na mpango wa kutafuta pesa kwa uzuri, si tutaishauri serikali nini cha kufanya.
Jambo la kwanza, nimesikia hilo deni la taifa. Kukopa si jambo baya. Tunakopa kwa ajili ya nini? Tunawekeza kwenye miradi gani? Inawanufaishaje wa Tanzania? Mikopo hiyo ina manufaa gani kwa taifa letu? Hayo ni mambo ambayo lazima tujiulize, na wajibu wa bunge ni kuishauri serikali. Jambo la kwanza ambalo naweza nikaishauri serikali kama mbunge, kama mwakilishi wa Tanzania, hali ya maisha wa Tanzania ni ngumu sana. Tunategemea bajeti itakayokuja kusomwa ionyeshe ni namna gani inaenda kutatua ugumu wa maisha kwa Tanzania, ni namna gani inakwenda kuunganisha miradi ambayo itaenda kuleta matokeo chanya, tupunguze deni. Deni ni deni, haijalishi ni deni la ndani au deni la nje, na mwisho wa deni ni kulipa. Ni mikakati gani ambayo tunayo sasa kama serikali? Ni wajibu wa bunge kuishauri serikali. Kwa mfano, ni lazima tunapozungumzia bajeti angalau 10% iende kwenye maeneo ya uzalishaji. Unapomaanisha kwamba changamoto ya ajira tunategemea kwamba kilimo itakuwa ni mbadala, lazima tuwekeze kwenye kilimo, sio kwenye takwimu. Tuwekeze kwenye kilimo cha umwagiliaji ambacho watu wa Tanzania wataachana na kilimo cha mazoea. Kwa kama walikuwa wanalima kwa mfano kule Rukwa wanalima mara moja kwa mwaka wakitegemea msimu wa mvua, tunategemea angalau kwa mwaka walime mara mbili au mara tatu. Wakishafanya hivyo, tunategemea kufanya mapinduzi ya viwanda kwenye taifa letu. Tukifanya mapinduzi ya viwanda, tunaenda kuongeza ajira, tunaweza kulipa madeni na mambo mengine. Kwa hiyo mimi kama mbunge naweza nikasema hapo tulipofika kwenye deni, kwanza ni hatarishi. Siwezi kufurahisha, yani kufurahia jambo kama hilo. Ni kweli kwamba lazima tukope, tuwekeze. Ila mimi kama mbunge nasema tunawekeza kwenye maeneo gani? Ni maeneo yenye tija. Kwa mfano leo kukopa fedha kwenda kuwekeza kwenye madarasa, binafsi mimi kama mbunge tunahitaji madarasa ndio, lakini lazima tujue source ya kupata fedha kuwekeza kwenye madarasa. Sio tukakope fedha ambayo tunaamini kabisa hii fedha tunahitaji kulipa, madarasa hayawezi kutoa majibu kesho wala kesho kutwa. Tutafute vyanzo vingine. Kwa mfano, bandari tu ikiwekezwa vizuri ina uwezo wa kuendesha nchi yetu kwa 80%. Kwa sababu wote tumeona hapa, lakini ukiangalia kuna shida kwenye management. Na hii sio swala la kulaumu wabunge au bunge, tuna wajibu wa kuishauri vizuri serikali. Na ushauri wa kwanza ndio huo tunasema, pamoja na takwimu kubwa ya bajeti, ni vizuri pia tuandae bajeti ambayo inatekelezeka. Kuandaa bajeti kuwafurahisha watu fulani kwa takwimu inakuwa ni ngumu kwenye utekelezaji wake. Kwa hiyo mimi kama mbunge nasema deni lazima liwe na ukomo kwa maslahi ya taifa letu na kizazi tunachokiandaa. Cha pili, tunakopa kwa ajili ya miradi gani? Ina tija kwa taifa letu? Je, huo mkopo unakwenda kuwasaidia Watanzania? Kama sivyo, lazima tubadilishe approach ya namna ambavyo tunakwenda kukopa na tunakopa nini na kinakwenda wapi. Je, kina maslahi kwa taifa ama la?
Na tukitoka hapo kwa kumalizia tu kwa ufupi, tumeona swala la ubunifu wa vyanzo vipya vya mapato katika kukusanya mapato ya katika hii bajeti ni mambo ambayo yamekuwa yakiguswa kwa wingi na wabunge, lakini pia wadau mbalimbali. Hili kwako wewe limekaje?
Kwenye taifa letu tuna mambo matatu ambayo lazima tuyasimamie kama bunge. Jambo la kwanza, kuibua ni jambo moja. Je, yale tunayoibua yanaendana na mazingira yetu? Cha pili, usimamizi, bado tuna changamoto kama taifa. Cha tatu, kudhibiti mianya ya upotevu wa fedha. Kwa sababu ukiangalia nchi yetu sio kwamba ina shida sana ya fedha kiasi hicho, lakini fedha zinazopotea ni nyingi kuliko zile tunazozipata. Kwa ni lazima leo kwanza, mikakati ya kwanza kabisa, pamoja na changamoto tulionayo ya kiuchumi, tukadhibiti mianya ya upotevu wa fedha. Na hilo tumekuwa tunazungumza mara kadhaa, kuanzia kwenye halmashauri huko. Ukiangalia kinachokusanywa ni tofauti na kile ambacho kimepotea. Sasa hicho cha kupotea chenyewe unakipima kwenye mazingira gani? Kuna upotevu ambao unafanyika kwa ajili ya uzembe. Uzembe tu wa usimamizi wa kawaida. Lakini kuna upotevu ambao unafanyika kutokana na mazingira ambayo yamejitokeza. Kwa mfano, tuna changamoto kubwa ya watumishi. Sasa leo unapozungumzia kwa mfano kwenye halmashauri, ukitaka kukusanya vizuri, ni lazima zile posi iwe ni kipaumbele cha kila halmashauri, kwamba kila halmashauri ihakikishe ina posi zinazolingana na idadi ya vijiji kwenye eneo lake. Kwa sababu huwezi kuwa na vijiji ambavyo huna mashine ya kukusanyia mapato, afu ukategemea utakusanya kitu sahihi. Kwa hiyo lazima tuwe na kipaumbele. Na nchi hii shida moja ni kipaumbele. Ametoka nazungumza baba yangu hapa kwamba ni vizuri kwamba yeye rais wa sasa amekwenda kuondoa yale ambayo mengine makosa yalifanyika kipindi kilichopita. Lazima kama taifa tuwe na national agenda. Kama tumeamua kwenda na viwanda, awe rais wa kwanza mpaka wa 10, lazima ile jambo likamilike. Kila anayekuja, sasa leo tuna wote marais wanatoka chama tawala, jambo jema.
Kesho hatutegemei Mungu atamuibua rais kutoka chama gani. Tukiwa na ajenda za kitaifa, kwa kila atakayekuja atatekeleza yale ambayo ndo ajenda zetu kama nchi.